Watazamaji wa KTV TZ Online, leo hii tunaletea zile ambazo zimejiri katika upande wa michezo na zaidi tunaangazia pale Kenya. Mashujaa wa Zanzibar, Zanzibar Heroes, leo hii wameendeleza ubabe katika michuano ya CECAFA baada ya mchana wa leo kuwachapa ndugu zao Tanzania Bara bao 2-1 katika mchezo wa kundi A uliofanyika uwanja wa Kenyatta Machakos nchini Kenya. Huo unakuwa ushindi wa pili kwa timu hiyo ambayo inaongozwa na Hemedi Morocco akiwa ni kocha mkuu baada ya juzi kuichapa Rwanda bao 3-1 katika mchezo wake wa kwanza, na sasa Zanzibar Heroes wanaongoza katika kundi hilo wakiongeza matumaini ya kwenda nusu finali.
Mimi nafikiri kwanza tumshukuru Mungu, nafikiri tuko salama, wachezaji wote katika kiwango kizuri. Kila mechi ina approach yake. Mimi nafikiri kila mechi ina approach yake, ndio maana kuna small substitute kidogo, lakini nafikiri tumekuja kwa approach nyingine tofauti na approach ya tuliocheza na Rwanda.
Dhidi ya Kilimanjaro Stars ni mechi ngumu.
Always inakuwa mechi ngumu, always mechi ngumu kwa sababu ni mechi ambayo wachezaji wanafahamiana, karibu wachezaji wote wanacheza vilabu vimoja, kwa hivyo nafikiri ni mechi ngumu, lakini itakuwa mechi nzuri.
Katika mchezo ambao ulichezeshwa na mwamuzi wa kati kutoka Rwanda, msaidizi kutoka Burundi na Ethiopia, iliwachukua dakika 28 Tanzania Bara ambao walikwenda mapumziko wakiwa wanaongoza kwa bao moja lililofungwa na nahodha wa timu hiyo kiungo Himid Mao Mkami katika dakika 28. Katika mchezo ambao ulichezeshwa na waamuzi kutoka Rwanda, Ethiopia pamoja na Burundi. Walikuwa ni Tanzania Bara ambao walikwenda mapumziko wakiwa na bao moja, bao ambalo lilifungwa na nahodha kiungo Himid Mao Mkami katika dakika 28 akipiga shuti ndani ya box baada ya kupata pasi ya Daniel Yanga. Mapema katika dakika ya 9 Kilimanjaro Stars ilipata pigo baada ya beki yake wa kati Kevin Yondani kuumia na kushindwa kuendelea, nafasi yake ikichukuliwa na beki wa pembeni Boniface Maganga. Maganga ambaye kuingia kwake akaenda kucheza beki ya kulia, Erasto Nyoni akaingia katikati kucheza pamoja na Ken Wilson wakiwa katikati. Kipindi cha pili Zanzibar Heroes waliongeza kasi ya mashambulizi na hadi wakafanikiwa kupata bao la kusawazisha lililofungwa na Kasim Suleiman Khamis dakika 66. Alimpiga chenga beki Boniface Maganga na kuingia ndani ya boksi kabla ya kufumua shuti kutokea pembezoni mwa uwanja kushoto ambalo lilimpita mlinda mlango Aishi Manula. Wakati Tanzania Bara wakijaribu kutafuta bao la pili, wakajikuta wanafungwa wao kwa shambulizi la kushtukiza baada ya kiungo mkongwe Kasim Suleiman Selembe kumpigia chenga Maganga na kutia krosi iliyounganishwa nyavuni na Ibrahim Hamada katika dakika ya 78. Mpaka mchezo unafikia tamati, Zanzibar Heroes 2 Kilimanjaro Stars 1. Kwa matokeo hayo, timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars toka Tanzania Bara ni kama inajikongoja na kutarajia pia michezo iliyosalia, huku akitakiwa washindi waweze kupata nafasi ya kuingia nusu finali. Hayo ni yale ambayo yamejiri kwa siku hii ya leo, na kama unavyoshuhudia pia mabao yalivyoingia kwa timu zote mbili, wakati Zanzibar Heroes wakiibuka mashujaa katika mchezo wa leo kwa kupata bao 2-1. Kama ilivyo ada, kwa taarifa mbalimbali ili ziweze kukufika, usisahau kusubscribe kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.